Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapo tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki baada tu ya Uncle Shamte kubagua watoto wa Diamond Platnumz, kitu ambacho kimepelekea walimwengu na wao waweze kuandika maoni yao mengi sana kutokana na kitendo hicho. Moja ya shabiki amekuja akamwambia na kumweleza ukweli Uncle Shamte kwa kitendo cha kubagua watoto wa Diamond Platnumz, lakini Uncle Shamte na yeye hakuwa mzembe. Hakuwa mzembe kwa kweli. Amejitahidi kujibizana nao kuhusiana na hiki na tuhuma hizi ambazo wanaendelea kumtuhumu. Hii imetokana na baada tu ya Uncle na yeye kuonekana hayuko upande wa Hamisa Mobetto, kuonekana kama mtoto wa Hamisa Mobetto hamtambui. Sasa moja ya maoni ya mdau mmoja ambaye amekuja kuandika maoni yake kupitia ukurasa huu wa Uncle, alikuja akasema kwamba ni mrembo haswa, ila nikuulize wewe mwenye huna uzazi na unakula jasho la Diamond Platnumz, unapata wapi nguvu ya kubagua damu yake? Unaambiwa ni mrembo haswa, ila nikuulize wewe mwenye huna uzazi na unakula jasho la Diamond Platnumz, unapata wapi nguvu ya kubagua damu ya Diamond Platnumz? Unaambiwa Uncle Shamte anapata wapi nguvu ya kubagua damu ya Diamond Platnumz wakati anakula jasho lake? Moja ya komenti, moja ya maoni ambayo yamezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya shabiki huyo kuweza kuandika maoni yake hayo. Lakini Uncle wa Shamte yeye pia alikuja akamjibu wa kusema kwamba damu zake unazijua wewe, unataka niseme watu wazimie? Jambo ambalo tena limeendelea kuibua maswali mengi. Damu zake unazifahamu, damu za Diamond Platnumz unazifahamu, unataka afumwe makaburi watu wazimie? Unataka azungumze vitu vya ajabu hapa watu wajikute wamezimia? Kitendo ambacho kimeibua maswali mengi sana kwa mashabiki. Lakini huyu hapa akasema kwamba we anko, wewe kama anko, wewe anko kama anko ni kiboko kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilikuwa natafuta SMS ya Uncle Shamte, bora umeileta jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu alianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba hivi huyu anko yupo kweli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajua kufukua makaburi anko. Anko anajua kufukua makaburi. Anaambiwa Uncle Shamte ni kati ya watu ambao wanajua kufukua makaburi. Kazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika Uncle Shamte akasema kwamba najua nacheka hapa na komenti zenu nyie. Uncle Shamte anasema nafahamu ninacheka na komenti zenu nyie. Lakini huyu akamtaja Uncle Shamte akasema safi anko, dunia mapito, roho nzuri unaepusha malazi, roho nzuri inaepusha malazi. Lakini huyu hapa tena akamtaji anko akasema kwamba unacheka usoni ila moyoni unalia, toka maisha bora mpaka kuwa dalali wa viwanja sio poa. Eti wewe ulikubali kuolewa kaka, ungevumilia tu. Unaambiwa Uncle Shamte anacheka usoni ila rohoni na moyoni analia, kutoka maisha safi mpaka maisha ya kuwa dalali wa viwanja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe kijambazi ni king'ang'anizi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiachwa achikwa, achana na familia hii jamani, dili na viwanja vyako. Lakini kumbe ashaacha jamani, mbona mkuniambia? Lakini huyu hapa akasema kwamba amekula sana jasho la Diamond Platnumz, alafu kutwa kubagua damu yake, Diamond akamkata kwa chini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Mama Dangote yeye anasemaje kuhusiana na hili? Lakini huyu akamtaji Mama Dangote akasema mama yangu mimi hapa hana cha kuzungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pesa sio kila kitu, lakini hela ndo kila kitu. Sijui alimaanisha nini.
Anakuambia pesa sio kila kitu, lakini hela ni kila kitu. Kwa kweli maoni kama huyu hapa akasema kwamba kuwasema watoto wa watu vibaya ndo maana unaachwa, ndo maana umeachwa. Kuto kuwasema watoto wa watu vibaya ndo maana umepigwa chini, ndo maana unaachwa. Jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana kuhusiana na kauli hii ya Anko Shamte. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.